Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa nyingine nzuri aliyotupa. Na kama tunavyojua Ijumaa ni siku zetu nzuri za kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kwamba yuko Mungu wa kusikia maombi yetu, manake pia yuko Mungu wa kuyajibu pia. Bwana Yesu asifiwe. Manake tunaamini kabisa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kujibu maombi yetu na kutusogeza hatua moja kutuingiza hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Wangapi wanaamini hawatatoka kama walivyoingia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kufundisha somo kwa ufupi, halafu tutapata nafasi ya kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukinielewa vizuri kwenye hichi ambacho nitakufundisha, itakuwa ni rahisi sana kuomba kwa imani na kuomba kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa yuko tayari kukujibu na kuthibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tutajifunza na tutaenda kuingia kwenye maombi, somo linasema neema ya kutofautishwa. Neema ya kutofautishwa. Tutajifunza kuhusu neema ambayo neema kazi yake ni kumtofautisha mtu na kuhakikisha kabisa huyo mtu anaonekanika wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunavyojua tuko kwenye mwaka wa neema juu ya nini? Mwaka wa neema juu ya nini? Kwa tunaamini kabisa hii ni season yetu ya kuipokea neema katika engo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu kikubwa cha kukielewa ni kwamba neema ina uwezo wa kufanya kazi katika engo mbalimbali. Inaweza ikafanya kazi katika maeneo mbalimbali kwa namna tofauti. Kwa hiyo kiwango chako cha kupokea utendaji kazi wa neema unatokana sana na maarifa ulionayo juu ya ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha kupokea utendaji kazi wa neema unategemeana sana maarifa ulionayo juu ya ile neema. Kwa sababu ni rahisi sana ukaenda mahali ukafikiri hapa neema haiwezi kufika. Ukajua kabisa ninajua neema inaweza ikafika pale na pale na pale, lakini kwenye ile eneo hata tukiangalia kikawaida hapa ninahitaji nitumie nguvu zangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana mara nyingi Roho Mtakatifu anatupa masomo kama haya ili tuweze kujua utendaji kazi wa neema kwenye maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hasa leo tutaangalia namna ambavyo neema ya Mungu inaweza ikaja kwenye maisha ya mtu ikiwa na lengo la kumfanya huyu mtu katikati ya wale watu wanaomzunguka aonekane tofauti. Na lengo kubwa la Mungu kuiachilia hiyo neema ni kwa sababu Mungu anajua duniani kuna watu wengi sana ambao yamkini na wao wanafanya vitu ambavyo tunafanana nao pia. Kwenye ile assignment ambayo Mungu amekupa, unapokuja huku duniani ni rahisi sana ukakutana na watu wengine ambao na wao ukiwaangalia katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama ukafikiri wote tuko kwenye assignment inayofanana. Kwa mfano, kama Mungu amekuita uwe daktari, wewe ukiangalia darasani kwenu tu pale mlikuwa watu 100. Na ukiangalia statistics, watu waliomaliza labda kama ni udaktari au ni kozi nyingine yoyote, waliomaliza na wanasubiri kupata ajira, unajua kama ni watu labda 5,000. Sasa Mungu akitaka kukupa position, lazima aitume neema ili hiyo neema itengeneze mazingira katikati ya wale wengi, wewe ustand out different. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, you should be different. Mwambie dare to be different. It's a dare. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaweza akaachilia neema yake specifically akiwa anataka kumpa mtu nafasi, wakati anajua kwenye hiyo nafasi kuna watu wengine wengi. Kwa sababu Mungu ana njia nyingi. Kuna saa nyingine anaweza akawaondoa wale watu wasiwepo, wewe ubaki mwenyewe upate, si ndio? Lakini pia anaweza akatengeneza mazingira wale watu waendelee kubaki. Na katika dunia sasa hivi Njia ambayo Mungu anaitumiaga sana sio kuwaondoa wale watu waliotuzunguka. Anatengenezaga mazingira hao watu waendelee kuwepo. Ukifungua biashara leo usifikiri kwamba kesho watu wengine wote watafunga ili wewe ya kwako stand out. Haiwezekani. Ukipata idea ya kampuni unaweza ukashangaa kesho wakanyanyuka wengine 6 na wao wana idea kama ya kwako. Sasa unaweza ukarudi kwa Mungu ukamwambia, kama Mungu ulinipa mimi hii idea, kwa nini uliruhusu watu wengine na wao wanyanyuke? Sasa Mungu jioni ya leo anakuambia aliruhusu hao watu wanyanyuke ili utumie neema ikutofautishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wasingenyanyuka hao watu wengine, ile neema inayokutofautisha na wao isingeonekanika. Maana yake isingepata sehemu ya kumanifest. Ungekuja kuombea. Kwa mfano kama hicho unachokifanya huko mwenyewe, hata tukikuombea neema uwe tofauti, utakuwa tofauti na nani wakati uko mwenyewe? Kama wewe ndo ungekuwa labda kama ungekuwa ndo mkandarasi peke yako Tanzania, ukiombewa neema ya kufanya sawasawa na kiwango cha Mungu, tusingeona utendaji kazi wa ile neema kama hakuna wengine. Na ndio maana ni vizuri kila wakati kufurahia wanapokuja watu wengine kushindana na wewe, kwa sababu ndio wakati sasa wa ile neema kuonekanika. Hao huko wamenielewa, hao huko hawajanielewa. Nasema unapoona watu wanashindana na wewe, ndio wakati wa wewe kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ndio muda wa ule mwaka wa neema juu ya neema kuonekanika ukiwa halisi. Tutaangalia kwenye Biblia huko mbele kwamba Mkristo ni zaidi ya kusema kuna neema juu ya neema. Watu wa nje huko hawaelewi maana ya neema juu ya neema. Watu wa nje wanaelewa matokeo. Mwambie jirani yako, inaeleweka matokeo. Mtu wa nje hawezi kuelewa neema, lakini anaelewa matokeo ya neema. Unaweza ukakaa hapo ukasema huu ni mwaka wa neema juu ya neema. Ukikutana na bosi wako anasema mimi nataka nione matokeo ya neema juu ya neema. Wewe unasema huu ni mwaka wangu wa neema juu ya neema. Sawa, matokeo. Kwa tutaangalia kwenye Biblia namna ambavyo Mungu anaweza akatengeneza mazingira ile neema iliyoko ndani yako itengeneze matokeo ya kukutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini kabisa katikati yetu kuna watu watakaonyanyuka wenye matokeo ya neema kwenye maisha yao. Hayo ndio maombi yangu, kwamba ile neema ambayo tunaitafuta kila wakati tuone matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaingia kwenye Biblia, tutasoma mstari mmoja mzuri sana, kile kitabu cha Mathayo mlango wa 11. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 25. Tutasoma mstari kwa sababu nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu anaweza kwa makusudi kabisa kutengeneza kisa fulani ili hicho kisa kiexpose neema iliyoko ndani yako. Na kitakapo expose ile neema iliyoko ndani yako, itatengeneza mazingira wewe uonekane tofauti katikati ya wale wanaokuzunguka. Kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 25.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitu ambacho Yesu alikisema. Kipindi kile Yesu anafundisha maeneo mbalimbali. Alifika eneo akasema, Mungu ninakushukuru kwa kuwa mambo haya au kuna mambo ambayo umewaficha wenye hekima na akili. Maanake kuna watu walikuwa wanaonekanika ni wenye hekima na akili wa dunia hii. Lakini pamoja na kwamba wao wana hekima na akili, kuna mambo Mungu alihakikisha pamoja na hekima na akili zote walizonazo, kuna mambo wasiyafahamu. Tamani unielewe huu mstari. Biblia inasema Mungu aliwaficha wenye hekima na akili wa dunia hii. Maana yake hao watu kuna vitu hata wakijitahidi vipi wasingekuwa na uwezo wa kuvielewa. Hata wangejitahidi kwa namna gani, hata wangetumia akili yao kwa namna gani, Mungu tayari alishawaficha. Alafu Biblia inasema Mungu aliwaficha wenye hekima na akili, Akaamua kuwafunulia watoto wachanga. Maana yake kuna watu ambao ni watoto wachanga, lakini kuna vitu Mungu kwa makusudi amewaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Na lengo la Mungu kuwafunulia watoto wachanga ni ili ifike mahali wale wenye hekima na akili wa spot kwamba huyu mtoto mchanga kuna kitu anakifahamu ambacho mimi sikifahamu. Kwa sababu wale watoto wachanga wasingekuwa wamefunuliwa hivi vitu, kila siku wangekuwa wanaonekanika ni watoto wachanga. Au Mungu angeruhusu hiyo knowledge hao wenye akili wawe nazo. Ni sasa kuna vitu unaweza ukashangaa. Kwa mfano, ni rahisi ukafikiri labda watu wenye teknolojia kubwa wanaofanya research kubwa labda ni wazungu. Labda wazungu wana uwezo wa kufanya research nyingi, wana uwezo wa kugundua madawa na nini. Alafu unashangaa out of nowhere kuna dawa moja imegunduliwa na mtu ambaye yamkini hajawahi kueleweka kabisa. Hata vifaa anavyovitumia yamkini ni vifaa ambavyo havina quality. Na akienda kutoa presentation yake, wale ambao wana mavifaa makubwa wanajiuliza inakuwaje hatukuwahi kuona hichi kitu. Maanake Mungu aliwaficha wenye hekima na akili wa dunia hii ili awafunulie watoto wachanga. Sasa ukitafakari maisha yako, kuna maeneo mengi sana ambao ukiangalia unajiona wewe ni mtoto mchanga, na ni haki yako kuwa mtoto mchanga, kwa sababu ukiangalia unaona kabisa haya maeneo magiant ni wakubwa. Kuna watu wenye elimu kubwa, kuna watu wenye experience na hizi biashara, kuna watu wenye makampuni makubwa. Lakini Mungu amenituma nikwambie jioni ya leo, kuna vitu Mungu aliwaficha specifically mpaka wewe uje uvigundue. Kuna vitu Mungu aliwaficha yale makampuni makubwa. Kuna vitu Mungu aliwaficha wale wenye experience kubwa. Unaweza ukaenda kwenye interview na watu wenye experience, ukajiuliza mimi nitajibu nini? Mbona hawa watu wana experience sana kuliko mimi? Mungu amenituma nikwambie kuna kitu Mungu amewaficha. Na amewaficha ili awaelezee watoto wachanga. Lakini sio watoto wachanga wote. Ni watoto wachanga wenye neema juu yao. Maanake ile kwamba wewe ni mtoto mchanga kwenye biashara, ni mtoto mchanga kwenye karia yako, ukiunganisha na neema, maana yake una qualify kupokea siri ambazo hata wale wenye hekima na akili hawajawahi kuzipata. Sasa nataka twende kwenye Biblia, mfano mmoja mrahisi ambao utakuonyesha namna ambavyo Mungu anaweza akaamua kwa makusudi kuwaficha wenye hekima na akili, alafu anamfunulia mtoto mdogo ili yule mtoto awe wa tofauti. Akionekana wa tofauti, maanake kuna maeneo ataweza kuingia ambao wengine hawakuweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu somo tunalojifunza ni neema ya kutotofautisha. Kwa hiyo tutaenda kusoma kisa ambacho tunakifahamu sana, lakini naamini kuna kitu Roho Mtakatifu ataenda kutuonyesha jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma habari ya Yusufu. Ni story nzuri sana ambayo tumeisoma kwa muda mrefu sana, na kuna kitu kizuri ambacho Roho Mtakatifu atatusemesha. Tutaenda kusoma habari za Yusufu. Biblia inaeleza namna ambavyo Yusufu alikuwa ni mtoto mmojawapo katika watoto 12 wa Yakobo. Na alikuwa ni mtoto ambaye tangia akiwa mdogo ndani yake alikuwa anapata encounters kwa njia ya ndoto. Alikuwa anapata ndoto mbalimbali zinazoonyesha ule ukuu alionao ndani yake. Alikuwa anaweza akaota ndoto namna ambavyo yeye, kwa tafsiri sasa, namna ambavyo yeye anaweza akawa mkubwa na wengine wote wakawa wadogo wanaomzunguka. Na kupitia hizi ndoto kulitengenezeka ugomvi mkubwa kati yake na ndugu zake, mpaka ndugu zake wakamuuza akaenda nchi ya Misri. Na alivyoenda kule nchi ya Misri akapita kwenye nyumba ya Potifa, akatoka kule akasingiziwa kesi, akaenda jela. Kwa hiyo Biblia inasema katika kipindi kile wakati Farao ni mfalme wa Misri. Biblia inasema kipindi hicho Yusufu alikuwa kifungoni.
Farao akaota ndoto. Kwa hapo ndo tutaenda kujifunza jioni leo kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 41. Ukisoma ule mlango wa 41 kuanzia mstari wa kwanza, inaeleza Farao aliota ndoto. Na tukumbuke Farao alikuwa ni mfalme wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme Farao aliota ndoto. Na ukisoma pale inaelezea namna ambavyo ile ndoto ilivyokuwa. Sasa tutaingia kwenye ndoto sana. Lakini Biblia inasema Farao alipoota zile ndoto, alivyoamka tu akagundua hii ndoto lazima ina maana nyingine, kuna tafsiri ambayo natakiwa niipate. Biblia inasema Farao akawaita waganga na wachawi wa ile nchi. Alivyowaita waganga na wachawi, akawaelezea ile ndoto. Na ukisoma kwenye Biblia, kama Farao aliota ndoto, alafu alivyoamka tu akawaza kwamba nikawaite waganga, maana yake Farao alikuwa tayari ana experience na wale waganga. Tayari Farao alikuwa anashajua kwamba hawa waganga wana uwezo wa kutafsiri ndoto. Ndio maana alivyoamka tu hakuwaita madaktari. Tamani unielewe. Alivyoamka Farao angeweza kuwaita madaktari, angeweza kuwaita viongozi wa majeshi ya nchi, angeweza kuwaita watu wengine, lakini akawaita specifically waganga. Na aliwaita waganga kwa sababu yamkini Farao alishawahi kuota ndoto zingine nyingi. Na alivyoziota hizo ndoto, kila alipokuwa anawaita waganga walikuwa wanampa tafsiri. So unajua hauwezi kuendelea kutafuta suluhisho kwenye eneo ambalo haujawahi kupata suluhisho muda uliopita, si ndio? Maanake Farao alishazoea kupata tafsiri kutoka kwa waganga. Ndio maana alivyoota hii ndoto hakutafuta tafuta, alienda specifically kwa wale waganga. Akawaambia, nitafsirieni ndoto yangu. Sasa Biblia inasema wale waganga wakaitafakari ile ndoto wakakosa tafsiri. Wakajitahidi kwa namna zote wakakosa. Biblia inasema kuna mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Farao. Akasema, mimi ninamkumbuka kuna kijana anaitwa Yusufu ambaye yeye yuko gerezani. Na huyu Yusufu alishawahi kunitafsiria ndoto yangu mimi. Na aliponitafsiria hiyo tafsiri ikawa dhahiri. Kwa hiyo akamwambia Farao, muite Yusufu. Biblia inasema Yusufu akaja. Alipokuja pale akaisikiliza ile ndoto, Yusufu akampa tafsiri ya ndoto Farao. Sasa nataka tuangalie baada ya Yusufu kumpa tafsiri ya ndoto, kuna kitu kilitokea. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 38 mpaka 41.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatwaliwa katika kiti cha enzi tu. Nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema baada ya Yusufu kwenda na kumpa tafsiri ya ndoto Farao, Biblia inasema mstari wa 38, Farao akawaambia watumwa wake. Maanake baada ya kumsikiliza Yusufu, Farao akawageukia watumwa wake. Na Farao akauliza swali moja zuri sana. Akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akauliza watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu Yusufu ambaye ana roho ya Mungu ndani yake? Ukimwangalia Farao, Farao alikuwa sio mtu ambaye anamwabudu Mungu wa Israeli. Farao alikuwa anaabudu miungu yake. Na ndio maana hata alipoota ndoto akaenda kwa waganga, kwa sababu alikuwa na yeye ana miungu ya kwao ya Misri. Lakini Biblia inasema alipomuona Yusufu akagundua kuna roho ya Mungu inakaa ndani yake. Can you imagine mtu ambaye hamwamini Mungu wako, lakini akikuangalia anasema tupate wapi mtu kama wewe ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Kitu ambacho Mungu anakitamani kupitia wewe ni kwamba hata wale watu ambao hawamjui Mungu wamuone huyo roho wa Mungu aliyoko ndani yako. Imetosha kulalamika kwamba mabosi wetu ni wapagani. Kuna sehemu watu hatujakaa. Imagine Farao alikuwa ni mpagani kuliko bosi wako. Farao alikuwa anaabudu miungu mingine kuliko mtu yoyote unayekutana naye leo. Lakini hata yeye baada ya impact kutokea alisema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu? Manake na yeye aligundua kuna kitu cha kimungu kiko ndani ya huyu mtu. Sasa ukiangalia kwenye Biblia, aliyemuotesha Farao ile ndoto ni Mungu, sio miungu. Manake Mungu alimuotesha Farao ndoto. Mungu alihakikisha Farao lazima aiote hii ndoto, na tafsiri itapatikana kwa mtu mmoja tu. Sasa imagine Farao ni kiongozi wa nchi, ameota ndoto, tafsiri yake inapatikana kwa Yusufu. Sisi wote tulioko hapa, ndani yetu tuna uwezo wa kutafsiri vitu. Ndio maana sometimes hata ukiota ndoto yako unaweza ukaitafsiri, si ndio? Kuna saa nyingine unaweza ukaota ndoto ukaamka asubuhi ukatafsiri ndoto yako. Au kuna wengine ndani yao wana ndoto za kuwa watu wakubwa, kwa mfano. Ana kila siku anaitafsiri ile ndoto na anaishi. Katika kitu cha kukikumbuka kwenye maisha, ile kwamba una uwezo wa kutafsiri ndoto haitoshi. Shida ni unatafsiri ndoto ya nani? Yusufu alianza kutafsiri ndoto ya wale wafanyakazi wa Farao, haikumsaidia. Lakini alipotafsiri ndoto ya Farao, maisha yake yakabadilika. Muulize jirani yako, wewe unatafsiri ndoto ya nani? Muulize, neema iliyoko ndani yako inatafsiri ndoto ya nani? Na ndio maana watu wote waliofanikiwa sana, ukiangalia, hata nilikuwa naangalia wafanyabiashara wa hapa Tanzania wakubwa. Wafanyabiashara wa hapa Tanzania wakubwa sana ni watu ambao wanatafsiri ndoto za quantity kubwa ya watu na ya watu ambao position zao ni kubwa. Kwa mfano, nilikuwa naangalia kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa ambaye yeye ukianza kuanzia asubuhi mpaka jioni haiwezekani haujagusa product yake. Yaani lazima ukienda kunywa chai, ukinywa chai na chapati, hiyo chapati kuna yeye yupo hapo ndani. Ukienda ukitafuta maji utamkuta. Maana yake yeye ametafsiri ndoto ya watu wengi. Maana yake kuna mtu alikuwa na kiu. Huyu mfanyabiashara akatafsiri ndoto ya kuondoa kiu ya yule mtu. Sasa cha kwanza cha kukitafuta, ndoto ya nani ndio wewe una majibu yake. Lazima ndani yako umsihi sana Mungu akupe neema ambayo utaenda kutafsiri ndoto za wakuu. Na mimi ninatamka mbele yako jioni ya leo kwamba ukatafsiri ndoto za wakuu katika nchi hii. Imetosha neema yako kutumika na watu wadogo wadogo. Imetosha. Lazima ifike mahali watu wenye impact wakatumie ile neema iliyoko ndani yako. Watu wenye impact wakakuulize maswali na Mungu akakutofautishe katikati ya wale watu wote wanaosikiliza. Akakupe wewe majibu ya yale maswali. Ndio maana inahitajika Wakristo kuwepo kwenye zile panel za wakuu wa nchi. Na usiogope kwamba kwenye hii panel mbona wako watu wengi. Wewe ukiwepo katikati yao, hata kama ukikaa kule nyuma, kuna ndoto Mungu atampa yule mkuu wa nchi ambao ni wewe tu una hiyo tafsiri. You just have to be in that location. Mimi nakwambia hata mko maelfu. Yusufu alikuwa gerezani. Mungu alimuotesha Farao ndoto wakati Yusufu hahusiki. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Lengo la ile ndoto ya Farao ilikuwa ni zaidi ya kumwambia Farao ajiandae na ukame.
Ukisoma vizuri kwenye Biblia yako utagundua mawazo ya Mungu kwenye ile ndoto ilikuwa ni zaidi ya kumfanya Farao ajiandae na ukame au aweke akiba. Ile ndoto wakati Mungu anamuotesha Farao, Mungu alikuwa analiangalia neno lake alilolitamka kwa Yusufu kipindi bado Yusufu ni mdogo, yuko kule na baba yake na ndugu zake. Akati Mungu anamuotesha Farao ndoto kuhusu ule ukame, kitu Mungu alichokuwa anakiangalia, kwa sababu kama angekuwa anaangalia tu ukame, kuna njia nyingi sana za Mungu kumsemesha Farao ambavyo angeelewa. Kwa nini Mungu amsemeshe Farao kwa njia ngumu ambayo Farao na waganga wake hawaelewi, kama lengo lake ni kumfanya tu Farao ajiandae na ule ukame? Maanake Mungu alikuwa na mawazo makubwa zaidi ya pale. Mungu alikuwa analiangalia lile neno lake alilomsemesha Yusufu zamani, kwamba kuna siku wewe utakuwa mkuu, kuna siku wewe utakuwa mtawala juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu akaangalia, ninafanyaje fanyaje ili hilo neno litimie? Lazima nitengeneze mazingira ambayo hayo mazingira yatamfanya Yusufu aonekanike wa tofauti. Na hayo mazingira sitayatengeneza kwa watu wadogo, nitatengeneza kwa Farao, nitampa ndoto. Sasa lazima utafakari sana lile neno ambalo Mungu amekusemesha. Inawezekana sasa hivi unaona limefika mahali haliwezekaniki tena, kutokana na kwamba wanaokuzunguka yamkini ni wengi kuliko wewe, wanaokuzunguka wana ujuzi kuliko wewe. Lakini Mungu amenituma nikwambie iko neema juu yako, ambayo hiyo neema itakutofautisha na wao mpaka hilo neno likatimie. Bwana Yesu asifiwe. Farao akajiuliza, tupate wapi mtu mwenye akili na hekima? Alafu akasema ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake. Ule mstari wa 39, Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Anaposema hapana mwenye akili na hekima kama wewe, maana yake Farao alikuwa anafanya comparison. Alikuwa anafanya comparison, ana compare. Sasa imagine wewe ungekuwa ni Yusufu. Natamani ujiulize hata usipojibu. Wewe kama ungekuwa ni Yusufu, alafu unaambiwa na Farao maneno kama haya, je, ungekuwa unatamani sana upinzani au ungekuwa unatamani usio na upinzani wewe mwenyewe? Siku yoyote ukiona unaogopa sana upinzani, haumjui unayemwamini. Manake ndani yako hauna confidence. Kipindi hichi Yusufu alifurahi sana kwamba wale waganga walikuwepo, kwa sababu ndo napata basis ya comparison. Mpaka Farao anasema hapana mwenye akili kama wewe. Yusufu angekuwa peke yake, asingekuwepo mtu wa kumcompare. Maana yake kile kitu ambacho Yusufu amekitoa cha kimungu, hata mtu ambaye ni Farao, mtu ambaye hajui mambo ya kimungu, anaona matokeo. Ni maombi yangu kwamba neema yako ya kimungu ikatengeneze matokeo yanayoonekanika. Hiyo neema yako ikatengeneze matokeo yanayoonekanika. Lazima neema yako ionekanike kwenye matokeo. Yaani nakwambia hata kipofu aone kwamba huyu mtu ana neema kutokana na yale matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Farao akamuuliza Yusufu, wewe hakuna mtu kwenye nchi hii mwenye hekima na akili kama wewe. Maanake tayari Yusufu alishatofautishwa. Katikati ya watu wote wanaotafsiri ndoto, yeye alionekana ni watofauti sana. Ni wapi ambapo unatamani kuonekanika tofauti? Ni wapi ambapo unatamani Mungu akuexpose? Katikati ya upinzani mkubwa uliopo, ni wapi? Lazima tuamini kwamba Mungu ana hiyo ability ya kutuexpose. Inawezekana bado tuko kwenye magereza, lakini hii neema inaweza ikatutoa magerezani na kutuleta kwenye eneo ambao tutakuwa exposed ile ability iliyoko ndani yetu. Hata kama shetani bado anakutesa sana leo, ni kweli uko kwenye hilo gereza, shetani anakutesa sana leo, lakini as long as you have the word, It's just a matter of time. Mimi nakwambia Yusufu alikuwa anakaa kule gerezani, lakini it was just a matter of time, kwa sababu alikuwa na neno na alikuwa na uwezo wa lile neno kuliunganisha na neema ya kutafsiri ndoto iliyoko juu yake na kuiachilia hata kwa wale watu ambao ni wadogo, akiwa anajua kwamba kuna siku itafika kwa Farao. Ngoja tusogee mbele kidogo. Ule mstari wa 39, Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako. Mwambie jirani yako, kwa neno lako. Mwambie tena, kwa neno lako. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Can you imagine ile grace ambayo inamtofautisha Yusufu katikati ya waganga wengi ambao walishawahi kutafsiri ndoto nyingine za Farao, lakini kuna ndoto moja Mungu aliiweka kwa Farao ambayo tafsiri yake anayo Yusufu tu. Biblia inasema baada ya ile siku neno lake Yusufu ndio lilikuwa lina uwezo wa kutawala kila kitu kilichokuwa katika nchi ya Misri. Katika kitu cha kujiuliza sisi kama Wakristo ambao tunamtumikia Mungu na tunamtafuta sana Mungu, maneno yetu ambayo tunayatamka, wigo wake wa kutawala uko wapi? Wigo wa utawala wa neno lako unaishia wapi? Na sizungumzii tu katika ulimwengu wa roho kwanza, kwa sababu huyu alipewa wigo wa utawala katika ulimwengu wa mwili. Ni rahisi sana katika ulimwengu wa roho ukatawala mpaka nchi za nje, sawa? Lakini katika ulimwengu wa mwili, neno lako utawala wake unaishia wapi? Mungu akitaka kuexpose au kuexpand utawala wa neno la mtu, mara nyingi sana anatengenezaga kisa kama alivyotengeneza kwa Yusufu. Na hicho kisa kina lengo la kupanua wigo wa utawala wa yule mtu, sio katika ulimwengu wa roho peke yake, bali pia katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana ukiangalia watu wote ambao wana wigo wa kutawala vitu vingi vya kimwili, huo wigo wao wa kimwili haukuanzia mwilini, ulianzia rohoni. Ukisoma kwenye Biblia yako, Biblia inasema ishara hizi zitafuatana pamoja na hao waaminio, si ndio? Maanake kuna vitu mtu akiamini, kuna ishara zitafuatana pamoja naye. Maanake kiwango chako cha imani ndio kitatengeneza kiwango cha zile ishara, na ishara mojawapo ni umiliki territorial, umiliki wa territories katika ulimwengu wa mwili. Ile grace ya kukufanya ukawe tofauti haiishii tu kukufanya ukawe tofauti katika ulimwengu wa roho, bali effect yako lazima itaonekanika mpaka kwenye ulimwengu wa mwili. Lazima kuna position fulani katika ulimwengu wa mwili ukakae. Na ukiangalia chanzo cha wewe kukaa kwenye hizo position ni ile neema iliyokutofautisha na wale wengine wote waliokuwa na wao wanataka kukaa pale. Ngoja nikwambie, wale waganga walipokuwa wanataka kumtafsiria ndoto Farao, katika ulimwengu wa roho tayari walikuwa wameshaona ndio nafasi ya sisi na sisi kupata kiti fulani mahali fulani. Na wao walikuwa wameshaona kwamba ndio nafasi yetu sasa, ngoja tutafute njia zote. Lakini Mungu aliwaficha akiwa anamsubiria Yusufu mmoja. Mungu amenituma nikwambie, neno lako ambalo unalitamka linatakiwa liwe na utawala katika ulimwengu wa mwili pia. Lazima ifike mahali sisi kama Wakristo tutawale vitu vilivyoko katika ulimwengu wa mwili pia. Imetosha sisi kutawala rohoni. Tumetawala sana rohoni na tutaendelea, lakini inatakiwa huo utawala wetu wa rohoni ukaonekanike kama kwa Yusufu katika ulimwengu wa mwili. Yusufu alikuwa akipita na yale magari ya farasi na wale walinzi wake. Ilikuwa ni rahisi sana kwa kipindi kile Yusufu kumwambia watu kwamba mimi nina Mungu wangu na unaona matokeo ya Mungu wangu. Sio kweli kwamba Mungu wetu hana matokeo. It's not true. Bali kuna neema fulani hatujajua kuifanyia kazi. Sio kweli kwamba Mungu hawezi kututofautisha na watu wengine pale kazini. Ni kuna neema, there is a grace hatujaijua namna ya kuiweka kazini. Sio kweli kwamba Mungu hawezi kutetea biashara yetu katikati ya zile biashara nyingi, kutupa increment, kutupa ongezeko. Sio kweli. Lakini kuna kiwango cha neema bado hatujakiweka kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kutawala vitu vilivyoko katika ulimwengu wa mwili. Na jioni ya leo hiyo neema iko mahali hapa. Nasema hiyo neema iko mahali hapa. Mungu aliyeleta hili neno lazima akalithibitishe kwenye maisha yako. Lazima akalithibitishe kwenye maisha yako. Na hata lithibitisha rohoni tu. Nimemwomba Mungu hayo matokeo yakaonekanike paka mwilini. Imetosha sisi kutoka hapa tukiwa tunashangilia sana, alafu tunashangilia mwaka mzima tuone matokeo. It is enough. Lazima tufike mahali tunapotoka tukiwa tumeshangilia na kule nje vitu vyetu vikashangilie pia. Mimi nakwambia Yusufu baada ya kutafsiri ile ndoto hakurudi gerezani alafu akakaa gerezani kwa imani. Hapana. Kuna kipindi cha kukaa gerezani kwa imani na kuna kipindi cha kutoka gerezani. Shetani anaweza akakutengenezea mazingira mpendwa, ukakaa gerezani ukiwa na imani kali na kubwa, lakini uko gerezani. But inabidi ifike muda kwamba tujue kwamba ni muda wangu mimi kama Yusufu, nimekaa gerezani nikiwa na uwezo wa kutafsiri ndoto kwa muda mrefu, imetosha. Hata wana wa Israeli, Biblia inasema walizunguka mlima mmoja kwa muda mrefu. Biblia inasema Mungu akawaambia, mlivyozunguka huu mlima yatosha, sasa elekeeni mbele. Maanake lazima tufike mahali, especially tukiwa kwenye season hii ya neema juu ya neema, tufike mahali to take a step, tufike mahali tupige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tufike mahali maisha yetu yakaonekanike utofauti. Ifike mahali mafarao wanaotuangalie waseme, tupate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Tupate wapi mtu mwenye neema kama hii? Tupate wapi mtu mwenye uweza wa tofauti kama huyu? Ni kweli pale kazini wako watu wengi wanatafuta promotion, lakini tupate wapi mtu anayequalify kupata promotion kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kupata nafasi ya kuingia kwenye maombi. Katika kitu ambacho kimekuwaga ni maombi yangu muda mrefu sana baada ya kusoma hii kesi, natamani sana kumsihi Mungu, na natamani hayo ni maombi yako pia, kwamba Mungu amuoteshe Farao wako ndoto ambayo hiyo ndoto tafsiri unayo wewe tu. It has to come a time Farao au mtawala kwenye maisha yako aote ndoto ambayo hiyo ndoto hata kama watasubiri miezi 6 hawatapata tafsiri mpaka ufike wewe. Hawatapata hiyo tafsiri hata kama watakuja watu wengi kama wewe, lakini wewe ukatofautishwa kwa ile tafsiri. Kwa leo tutaingia kwenye maombi. Tutakuwa na prayer point kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point ya kwanza, tutamsihi Mungu, Mungu aweke neema ya utofauti baina yako na unaoshindana nao. Prayer point ya kwanza, tutamwomba Mungu aweke hiyo neema ya utofauti. Kumbuka hata Farao alimwambia Yusufu, huyu sio wewe, ni Mungu amekufunulia. Imagine Farao aliweza kabisa kumwambia Yusufu, Mungu amekufunulia hii ndoto. Maana yake kuna watu lazima Mungu aiweke hiyo neema ndani yetu, ambayo katikati ya watu maelfu wanaofanya kama wewe, katikati ya biashara elfu, sisi tukaonekanike tofauti kwa kutokana na neema. Sio kutokana na juhudi tu. Kuna kipengele cha juhudi ni cha siku nyingine, lakini kuna neema. Na neema wanasemaga grace is not fair, si ndio? Neema is not that fair. Manake kuna kipengele cha juhudi ni kingine, lakini leo kwa neema sisi kama ni makampuni yetu yakaonekanike ya tofauti.
Kama ni biashara zetu zikaonekanike za tofauti, kama ni career zikaonekanike za tofauti, mpaka mafarao waseme tupate wapi mtu kama huyu? Yaani mafarao wakajiulize wenyewe, tupate wapi mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita kuna watu uongozi wa nchi ulikuwa unawatafuta. Mtu labda alikuwa anafanya kazi nchi za nje huko, yuko nchi za mbali Europe, yuko wapi, anatafutwa aje afanye kazi Tanzania. Sijui kama sisi Wakristo tunaelewa. Tanzania hapa ambapo yamkini kuna watu bado wanalilia ajira, si ndio eh? Lakini kuna mtu yuko nchi za nje kule anatafutwa na anaulizwa, wewe huko wanakulipa shilingi ngapi? Anasema shilingi, anasema sisi tutakupa mara mbili. Maanake lazima ifike mahali sisi hao watu wakawe ndio sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake neema ikifanya kazi hata sisi itafika mahali katikati ya wengi tutatafutwa, hata kama tuko mbali, lakini tukatafutwa tukajibu hayo maswali ambayo nchi, ambayo mataifa, ambayo dunia nzima inayauliza. Kwa prayer point yetu ya kwanza itakuwa hiyo. Prayer point yetu ya pili, Mungu atupe tafsiri ya ndoto za wakuu. Prayer point ya pili, Mungu atupe tafsiri ya ndoto za wakuu, au atupe suluhisho ya maswali ya watu wengine. Mungu akitaka kukuinua lazima akupe tafsiri ya hizo ndoto. Na hapa tunapoomba tafsiri, lazima sisi kama Wakristo tuingie rohoni, tumsihi Mungu, Mungu awaoteshe pia na hao wakuu ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awaoteshe wakuu ndoto na akupe wewe tafsiri ya hizo ndoto. Prayer point ya tatu, Mungu akupe nafasi sawa sawa na neema iliyoko juu yako. This is a very powerful prayer point. Unaweza ukawa you are loaded with grace, lakini bado shetani ameziba kile kiti cha wewe kukaa. Yusufu alikuwa loaded with grace, lakini yuko gerezani. Mpaka ilipofika sehemu Mungu akamnyanyua na akamweka katika kile kiti. Maanake tumsihi Mungu atupe neema ya kukaa viti sawa sawa na ile neema iliyoko ndani yetu. Atupe nafasi ya kukaa kwenye viti, kama ni viti vya kwenye biashara, kama ni viti kwenye serikalini, kama ni viti popote, sawa sawa na ile neema iliyoko ndani yetu. Tunaamini kabisa Mungu ataenda kufanya hicho kitu kwa ajili yako. Hili neno litaenda kutimia kwenye maisha yako. Lazima tufike mahali sisi kama Wakristo, Mungu atuweke kwenye nafasi ambazo zina fit ile neema iliyoko ndani yetu. Wakristo wengi tuna neema nyingi sana, lakini bado hatujawa exposed. Hatujawa exposed huko nje watuone. Lakini Mungu anaenda kukuexpose kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kuexpose hiyo neema iliyoko ndani yako kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Tutaenda kumwabudu Mungu. Tutakuwa na hizi prayer point tatu. Tutakuwa na hizi prayer point tatu. Inawezekana kuna picha unayo ndani yako, kuna eneo ambalo umekuwa ukitamani kabisa, unajua hapa ndio Mungu ameniitia, kuna kiti ambacho natakiwa nikae. Hebu tukamsihi Mungu kwamba ile neema yake ikashuke ndani yetu. Kuna maeneo mengine hata ukiweka juhudi kiasi gani, kuna maeneo mengine hata ukiweka nguvu kiasi gani, pasipo neema hautaweza kuingia. Kuna maeneo mengine competition ni kubwa sana kiasi kwamba tunahitaji neema ikatufanye tuonekanike wa tofauti, ikatufanye tukafanye vile vitu ambavyo wenye akili na hekima wa dunia hii wamefungwa hawavijifahamu, bali sisi watoto wachanga. Tamani uelewe neno hili, ile kwamba wewe ni mtoto mchanga kwenye hiyo biashara, wewe ni mtoto mchanga kwenye hiyo career, haimaanishi kwamba you cannot make it, lakini inamaanisha kwamba ndo sample space ya Mungu kuifanya neema yake ikaonekanike duniani. Kuna siku nilikuwa nasoma kwenye Biblia somo zuri sana, nikaona kwamba kuna kitu, kuna danger of overqualification. Ukiona una qualify sana kwenye kila kitu, there is a danger.
Kama hujaelewa, ndo maana kipindi kile Gideon anaenda kupigana vita, Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaambia kwamba hili jeshi ni kubwa sana, punguzeni. Maanake Mungu alikuwa anamwambia Gideon, you are too qualified kwa hili jeshi lako kushinda. Punguza hili jeshi mpaka ufike sehemu ambayo you are not qualified, ili neema yangu ikaonekanike. Kwa ile kwamba you are not qualified haimaanishi neema ya Mungu haiwezi kuonekanika. Ni sisi kujua namna ya kuiweka hiyo neema ya Mungu kazini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumsihi Mungu afanye jambo jipya. Kuna jambo jipya lazima Mungu alifanye kwenye maisha yetu. Make this song your prayer, kwamba afanye jambo jipya. Vile vitu ambavyo havijawahi kuonekanika akavifanye kwetu. Vile vitu alivyowaficha wenye hekima na akili akavifunue kwa sisi tulio watoto wachanga. Make this song your prayer point. Alafu tutaingia kwenye hizi prayer point ambazo tumezitaja.
Fanya jambo jipya
Yes.
moyoni mwangu,
Liko jambo jipya lazima litokee jioni ya leo. Liko jambo jipya.
Bwana umba jambo jipya rohoni
Liko jambo jipya. Liko jambo jipya. Possess it, possess it. Possess it kwenye maisha yako. Possess it.
mwangu,
Yes.
fanya jambo jipya
Yes. Make it your prayer and your declaration that is going to do a new thing upon your life.
moyoni mwangu,
Lazima akafanye jambo jipya. Lazima akafanye jambo jipya.
Bwana
Umekaa kwenye hilo gereza vya kutosha. Yuko Farao anaiota ile ndoto.
jambo moyo
Ratezedebadose hatia labadose.
mwangu, Bwana fanya
Yes. Make it your prayer.
jambo jipya
Usiufanye uwe wimbo, bali fanya uwe maombi yako. Usiwe wimbo wa kawaida. Make it your prayer before the Lord.
mwangu,
He has to do a new thing.
Bwana.
Huo mlima uliozunguka yatosha. Umezunguka huo mlima kwa muda mrefu, yatosha. Lazima upige hatua mbele. There is that grace jioni ya leo. There is that grace this evening. There is that grace this evening. Radebadegate. There is that grace, somebody. There is that grace. He has to do a new thing. Lazima afanye jambo jipya ambao kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Hayo ndio mambo ambayo Mungu lazima ayafanye. Kila atakayesikia lazima masikio yake yawashe. Ajiulize, imekuwaje kuwaje huyu mtu asiye na experience, huyu mtu ambaye tunajiona tuko naye sawa, imekuwaje kuwaje, imekuwaje kuwaje? How is it possible? Huyu mtu tuliyesoma naye darasa moja, how is it possible? How is it possible? Radelakozeadia robosete. There is that grace this evening. There is that grace this evening. Kila mwenye kiu na aje anywe, ndio neno la Mungu linavyosema. Kila mwenye kiu na aje anywe. Rapaketezete lida. Ropakatezete. Make it your prayer, make it your prayer. It's not a song. It's not a song. It's your declaration before the Lord. Kwamba unataka afanye yaliyo mapya. Unataka afanye yaliyo mapya. Jambo lionekanike tofauti. Ionekanike tofauti katikati yako na wanaokuzunguka. Katikati yako na wanaokuzunguka. There has to be a change. There has to be a difference. There has to be a difference. Lete abadozekea. Make it your prayer. Make it your prayer. Imba, imba tena, imba tena mara moja, imba tena. Make this song your prayer. Make this song your prayer. La deda kate arabados. Rapapateredi yadozekata.
Rapaterebado seterediarabos.
Bwana fanya jambo jipya. Tunainua mikono yetu alama ya kusarenda mbele zako.
Rapapapakateridiadozeria. Retarabado seketa.
Moyo
Retaramannerebado seteli.
dosha
Rapapataramanorebadoseti.
Bwana
Katerebado seterediarabados.
umba yena
Rapaketerebado sete. Rapapatoreria sete. Rapakatezeti arabadosete.
moyoni mwangu.
Ingia kwenye hiyo prayer point ya kwanza. Ingia kwenye hiyo prayer point ya kwanza. Mungu aweke neema ya utofauti katikati yako na wanaokuzunguka na unaoshindana nao. Mungu aweke hiyo neema ya utofauti. Ingia kwenye hayo maombi. Ingia kwenye hayo maombi. Usiombe neema ndogo, usiombe tofauti ndogo. Usiombe neema ndogo wala tofauti ndogo. You do not know what the Lord can do upon your life. Haujui. Ndio maana lazima uombe yale mambo makuu, yale mambo makubwa. Mungu akaweka tofauti katikati yetu sisi na wanaoshindana na sisi. Najua kuna watu wengi ambao qualification zao zinafanana na za kwako, lakini there has to be a difference. Lazima kukawe na tofauti. Lazima kukawe na tofauti. Ni wengi wamesoma kama wewe, lakini imetosha wewe kuwa sawa nao. Imetosha wewe kuwa sawa nao. This is a season ya kuexpose ile tofauti iliyoko ndani yako kwa ile neema iliyoko juu yako. Hebu msihi Bwana. Pray, pray, pray. Make this your personal prayer. Wewe ndio unajua wapi unataka kupiga hatua. Wewe ndio unajua wapi unataka kwenda. Hiyo neema iko juu yako jioni ya leo. Place that demand, place that demand. Ile neema iliyomtofautisha Yusufu na wale watafsiri ndoto wengine. Walikuwepo watafsiri ndoto wengi, lakini kuna neema ilimtofautisha Yusufu. That grace must come upon your life this evening. That grace must come upon your business this evening. That grace must come upon your career. It must come upon your company. Ambayo ilimfanya Yusufu aonekanike wa tofauti katikati ya waganga walioko ikulu, katikati ya wenye hekima walioko ikulu. Alitafutwa Farao aliyoko gerezani. Alitafutwa Farao aliyoko gerezani. Na wewe kuna mahali lazima utafutwe. Na wewe kuna mahali lazima utafutwe. Hebu msihi Mungu aliye hai. Hebu msihi Mungu aliye hai. Msihi Mungu aliye hai. Msihi Mungu aliye hai. Akakutofautishe. Akakutofautishe. Hata kama kuna wengi wana biashara kama ya kwako, lakini your business must be different. Your business must be different. Kwa ile neema iliyoko juu yako, hatutaki wazifunge. Tunataka waendelee kufungua nyingine ili ya kwako iendelee kutofautisha somebody. Mungu akakutofautisha katikati ya huo upinzani, katikati ya huo upinzani mkubwa, katikati ya hao wengi wanaoshindana na wewe. Walikuwepo waganga wengi, wengi sana. Waganga walikuwa wengi, hawakuondoka. Haikuhitajika waondoke ili Yusufu aonekanike. Bado watakuwepo, lakini wewe utatofautishwa. Lazima utatofautishwa. Pray, pray, pray. Kwenye kile unachokifanya, ni nini unafanya? Nini Mungu ameweka ndani ya maisha yako? Nini Mungu amekupa kama kazi ya mikono yako? Ni wazo gani Mungu amekupa? Na ukiangalia unaogopa, mbona watu wengi wanafanya kama la kwangu? Mbona watu wengi wamekopi? Inawezekana wewe ndio uliyelianzisha, lakini kuna wengine wamekopi wazo lako na imeingia hofu ndani yako. Sikia neno la Bwana. Mungu anaenda kukutofautisha na hao wote waliofungua sawa sawa na wewe. Wamefungua sawa sawa na wewe, lakini jioni ya leo there is that grace. There is that grace. Call upon the grace. Call upon the grace. Call upon that grace. Call upon that grace. Call upon that grace. Pray your prayer point ya kwanza. Omba, omba, omba. Tuna dakika moja, bado dakika moja. Bado dakika moja. Bado dakika moja. Pray, pray, pray. One more minute. Cry before the Lord. Cry before the Lord. Cry before him. Cry before him. Cry before him. Lazima akakupe hiyo neema ya utofauti. Lazima akakupe hiyo neema ya utofauti. Ingia prayer point ya pili. Mungu akupe nafasi ya kutafsiri ndoto za wakuu. Mungu akupe nafasi ya kutafsiri ndoto za wakuu. Pray, ingia kwenye hiyo prayer point. Ingia kwenye hiyo prayer point. Baada ya muda mchache tutamruhusu Roho Mtakatifu.
Ingia kwenye hiyo prayer point, place a demand. Mimi sijui unatamani kutafsiri ndoto za ukuu gani, ndoto za kiwango gani, ndoto za level gani. Mimi sijui. Hiyo picha iko ndani yako. Hiyo picha iko ndani yako. Yusufu alitafsiri ndoto ya mkuu wa nchi, ndoto ya Farao. Alitafsiri ndoto ya Farao kwa ile neema iliyoko ndani yako. Ni ndoto gani unaotamani kutafsiri? Inawezekana unatamani kutafsiri ndoto ya mataifa ya kigeni. Unatamani kutafsiri ndoto za mataifa makubwa. Unatamani kutafsiri ndoto za makampuni makubwa. Unatamani kutafsiri ndoto za mamilioni na mamilioni ya watu. Place that demand before the Lord. Place that demand kwamba ile neema iliyoko ndani yako isibaki tu kama neema, bali ikageuka kuwa tafsiri, ikageuka kuwa tafsiri, mpaka ifike kipindi Farao akasema, hakika roho ya Mungu iko ndani yako. Ni Farao gani ambaye unatamani aseme hakika roho ya Mungu iko ndani yako, hakika roho ya Mungu iko ndani yako? Ni Farao gani ambaye unatamani aseme hakika roho ya Mungu iko ndani yako, roho ya Mungu iko ndani yako? Place that demand before the Lord. Wewe mwambie Mungu, na usimwambie mafarao wadogo, usimwambie mafarao wadogo. Hata kama ni mafarao ambao unafikiri hauwezi kukutana nao, yuko Mungu mwenye uwezo wa kutengeneza kisa. Yuko Mungu mwenye uwezo wa kutengeneza kisa. Mimi nakuambia, sema yale mambo makuu. Inawezekana ni viongozi wa nchi mbalimbali, inawezekana ni mataifa makubwa, inawezekana na yale mataifa 8 makubwa ya uchumi duniani. Hebu place that demand kwamba wewe uliye mtoto mchanga utaenda kutafsiri ndoto zao, utaenda kutafsiri ndoto zao. Usijiulize sana, mbona wao wana uwezo kuliko mimi, wao wana hekima na akili. Yaliko neno la Bwana kwamba Mungu aliwaficha wenye hekima na akili, akakufunulia wewe uliye mtoto mchanga, wewe uliye mtoto mchanga. Ni ndoto gani unatamani Mungu akufunulie jioni ya leo? Pray, pray before the Lord, pray. We msii Bwana, we msii Bwana, wale wakuu wa nchi, wale wakuu wa mataifa mbalimbali, wale watu wanaotakiwa kutafsiri hizo ndoto wako katikati yetu, wako katikati yetu, wako katikati yetu. Place that demand before the Lord. We place your demand. Place your demand. Yusufu aliota ndoto akiwa mdogo sana. Mungu alimsemesha akiwa mdogo sana, na alipitia vikwazo vingi sana, lakini bado neno la Mungu lilisimama. Bado neno la Mungu lilisimama. Farao alipita kwenye utumwa, Yusufu alipita kwenye utumwa, lakini bado neno la Mungu lilisimama. Hata kama umepita kwenye huo utumwa, bado hiyo tafsiri ya wakuu iko ndani yako. Mungu anaisubiria tu wakati. Hebu msii Bwana, hiyo tafsiri akakubebeshe ndani yako, akakubebeshe ndani yako. Imetosha kutafsiri ndoto za mafarao wadogo. Inawezekana umekaa kwenye hiyo kampuni na unaona kabisa hawaku appreciate. Umekaa kwenye ile eneo la kazi na huoni appreciation yako. This is your prayer, this is your prayer. Kwamba Mungu akakutanishe na yule farao mkuu, yule farao aliye mkuu. Umekaa hapo chini kwa muda mrefu and you are loaded with this grace. Ni muda wako wa wewe kuhama sasa. Ni muda wako wa wewe kuhama sasa, kutoka gerezani mpaka kwenye kiti cha ufalme, kutoka gerezani mpaka kwenye kiti cha ufalme, because the grace that is upon you inatakiwa itafsirie ndoto wakuu wa nchi. Toa dakika moja hiyo prayer point. Pray, pray. Ni wapi unaona? Wapi unaona? Wapi Roho Mtakatifu anakusemesha ndani yako? Ni wapi Roho Mtakatifu anakusemesha? Ni wapi? Ndani yako unajua kabisa nina tafsiri ya hii ndoto ya maelfu na maelfu wa nchi, maelfu na maelfu ya watu. Ninayo hii tafsiri. Ninayo. Ndio maana kuna vitu ukiviangalia viendi sawa sawa, ndani yako unasikia uchungu sana. Maana ni indicator kwamba kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Lazima kutofautisha na wenzako ambao wanajiita na wao ni kama wewe. Lazima wakutofautishe na wao ambao wana makampuni kama ya kwako, lakini kwako kuna neema ya tofauti. Ingia prayer point ya mwisho. Msi Mungu akupe nafasi ya kuketi kwenye kiti ambacho kinaendana na neema iliyoko ndani yako. Pray. You pray, pray, pray. It's a very powerful prayer.
Mungu akupe nafasi ya kuketi kwenye kiti ambacho kinaendana na neema iliyoko ndani yako. Kinachoendana na neema iliyoko ndani yako. You know the grace that God has put upon your life, but it has been underutilized. Unahitaji kukaa kwenye hicho kiti. Unahitaji kukaa kwenye hicho kiti. Unahitaji wewe usijiulize Mungu atafanyaje fanyaje. Hata Yusufu hakujua Mungu atafanyaje fanyaje. Hebu msihi Bwana kwamba neno lako likatawale vitu vilivyoko hapa duniani. Neno lako likatawale vitu vilivyoko hapa duniani. Neno lako likatawale biashara zilizoko hapa duniani. Neno lako likatawale makampuni yaliyoko hapa duniani. Neno lako likatawale mifumo iliyoko hapa duniani. Kupitia neno lako, kupitia neno lako. Hebu msihi Bwana, pray, pray, pray. Bado haujaomba mtu wa Mungu, bado haujaomba. Laiti ungejua kinachotokea katika ulimwengu wa roho, ungeomba kwa kumaanisha. Ungeomba kwa kumaanisha. Imetosha sisi matokeo yetu kuonekanika rohoni tu, lazima yakaonekanike mwilini sasa. Lazima tukakae kwenye hizo position mwilini. Lazima tukakae kwenye hivyo viti. Hivyo viti ndio nafasi yetu. Ndio maana alikuwa anatafutwa mtu kama sisi, amekosekana. Huyo mtu ni wewe somebody, huyo mtu ni wewe. Hebu msihi Bwana. Kuna watu wenye neema wanaotafutwa somebody, I'm telling you. Kuna watu wenye neema wanaotafutwa. Wanatafutwa sana. Mtu mwenye neema anatafutwa sana. Hebu msihi Mungu, huyo mtu akawe ni wewe. Huyo mtu anayetafutwa kwenye industry, anayetafutwa serikalini, anayetafutwa kwenye organizations za kigeni, anayetafutwa kila mahali, mwenye neema iliyoko juu yako, huyo mtu akawe ni wewe. Si Bwana, si Bwana. Rapaterebado seketeria. Pray, pray before the Lord. Pray before the Lord. Mtu mwenye neema kama ya kwako anatafutwa because they are so rare, they are so rare. Ni wachache sana. Laiti kama ungejua watu wenye neema kama ya kwako ni wachache. Unaweza ukiangalia unafikiri mko wengi, lakini wenye neema kama ya kwako ni wachache. You just have to get to that position. Inatakiwa ukae kwenye kile kiti. Unatakiwa ukae kwenye kile kiti cha utawala, wa kile kiti cha utawala. You just have to sit in that position. Pray somebody, pray somebody. Pray, pray, pray. Lazima ukae kwenye hicho kiti, lazima ukae. In Jesus' mighty name. Funga macho yako hapo, nyosha mikono. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu Roho Mtakatifu anasema lazima awathibitishie. Anataka kuwathibitishia kile kitu alichokifanya. Wewe nyosha mikono yako juu, kaa kimya. The Holy Spirit is moving upon your life now. Wewe nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, ni muda wako sasa ambaye unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Mungu Baba, ninajua wako wakina Yusufu katikati yetu. Ninajua wako kina Yusufu katikati yetu ambao umewakusudia watafsiri ndoto za wakuu. Holy Spirit, ninakuruhusu sasa uwaguse kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Yes. Yes, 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 yes. Yes, the Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is moving. Yes, no, ndio, ndio. Wale kina Yusufu, wale kina Yusufu, wale kina Yusufu wanaotakiwa kuleta majibu juu ya wakuu, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Yes, waguse, waguse. Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Wale kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu ambaye Mungu ameweka ndani yao tafsiri, ameweka ndani yao tafsiri. The Holy Spirit is moving upon your life. Yes, I release the Holy Ghost. Power, yes. Yes, no, no. Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Yes. Hao kina Yusufu, hao kina Yusufu, hao kina Yusufu, hao kina Yusufu. Yes, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Yes.
Yes, yes, yes. Ndio, ndio, ndio. The power of the Holy Ghost. The power, power, power. Power, yes, yes. Ile neema ishuke ndani yako. Ishuke ndani yako sasa. Ishuke ndani yako sasa. That grace, that grace, that grace, that grace, that grace, that grace. Yes, yes. Yes, ishuke, ishuke, ishuke. Yes. Yes, yes, yes. Nawaita hao kina Yusufu, hao kina Yusufu, hao kina Yusufu, katikati ya waganga wengi, katikati ya wengi wanaopingana na wewe, Mungu akakutofautisha. Hao kina Yusufu, hao, yes, no, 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 yes, yes, yes. The Holy Ghost is moving. The power of the Holy Ghost, yes. Yes, no, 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 no. Rapaterebosete. Yes, no, kina Yusufu. Yes, no, no, no. The Holy Ghost is moving upon your life. The Holy Ghost is moving. The Holy Ghost is moving. The Holy Ghost is moving. Yes. Naona kina Yusufu ambao wanaenda kutafsiri ndoto za mataifa ya kigeni, mataifa ya kigeni, mataifa ya kigeni. Yes. Wale kina Yusufu wanaenda kutafsiri ndoto mataifa ya kigeni. Where are they? Locate them now, Holy Spirit. Locate them now, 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 now. Yes, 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 yes. No, no, no. Yes, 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 yes. Power, power, power. Yes, yes. Hiyo neema ishuke ndani yako. Ishuke juu yako. Ishuke, ishuke, ishuke. That grace, that grace. Hiyo neema iwe juu yako, iwe juu yako. Wale kina Yusufu kwenye mataifa ya kigeni, mataifa ya kigeni, mataifa ya kigeni. Wewe sio wa Tanzania, sio wa Tanzania, sio wa Tanzania. International, international, international. Hata Yusufu hakuwa mtu wa Misri, hakuwa wa Misri, alikuwa ni Mwebrania, lakini akaenda Misri. Wako wapi wale wanaotakiwa kwenda nchi za kigeni? Nchi za kigeni kujibu maswali ya dunia nzima, yale maswali ya dunia nzima ambayo dunia nzima imetafuta majibu yake. Hayo majibu yake yako juu yako, yako juu yako, yako juu yako. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. That grace, that grace, that grace. Touch, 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 touches. That grace, that grace, that grace, that grace. Touch, touch, touch. That grace, that grace. Hiyo neema iko juu yako, iko juu yako. That grace is upon your life, is upon your life, is upon your life, is upon your life. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Wewe nyosha mikono yako juu. Kuna watu ambao wanatakiwa wabadilishiwe viti, viti, viti. Wanatakiwa wabadilishiwe viti vya kukaa. Wewe nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu anawalocate hapo mmoja baada ya mwingine. Kutoka gerezani, kutoka gerezani, kutoka gerezani mpaka kwenye kiti cha ufalme. Kutoka gerezani mpaka kwenye kiti cha ufalme. Holy Spirit, yes, yes, yes. Let them move now, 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 now. Yes. Touch the grace, touch the grace, touch the grace, touch the grace. Touch the grace, yes. Touch the grace, yes. Yes, yes. I decree and declare upon your life. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Mungu anaenda kukutofautisha na wote wanaokuzunguka. Hiyo neema iliyoko juu yako inaenda kukutofautisha na wote wanaokuzunguka. Hata mafarao wa dunia hii watajua neema iko ndani yako. Natamka hata farao wa dunia hii atakiri neema iko ndani yako. Atakiri neema iko ndani yako. Atakiri neema iko ndani yako. Nasema atakiri. Natamka hata mafarao wa dunia hii watakiri ya kwamba iko neema ndani yako. Nafikiri neema yako itakuwa na matokeo. Neema yako itakuwa na matokeo. Haitakuwa ya maneno tu, bali itakuwa na ya matokeo. Matokeo yanayoshikika, matokeo ya ulimwengu wa damu na nyama. Ninakiri hayo matokeo juu yako. I declare result upon the grace.
I declare result upon the grace. Hiyo neema ikabebe matunda, ikabebe matokeo, ikabebe matokeo. I decree and declare, hiyo neema uliyoibeba itabeba matokeo. Itabeba matokeo somebody. Itabeba matokeo somebody. Itabeba matokeo somebody. Neema itabeba matokeo. Itabeba matokeo. I decree and declare, itabeba matokeo. In the mighty name of Jesus. Shout amen.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Yes.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu, mwenye nguvu na uweza, na uweza, wa kupewa sifa na utukufu na heshima.
Hallelujah. Mshangilie Bwana Yesu. Hayo makofi hayajatosha kwa ajili ya Yesu. Hallelujah.